Hello guys, happy Sunday. Hope you people are doing great. Welcome to Doreen Show. Guys, a lot is happening. A lot is happening. Kwa wale ambao mlikuwa kwa live ya J, hello. Unajua umbea haitaki uzembe. Chukua tu kiti uketi. Maswali yameibuka mengi sana. Na ukiangalia jana, mimi hata nilishangaa. Penye imefika YouTubers watauana. YouTubers mkiendelea hivyo, Na nikisema hivi, ukiangalia live ya jana kuna maswali watu wanajiuliza kadhaa, hata mimi nashangaa. Maana mliona huyo the so called Mtume, huyu kijana alikuwa kwa channel yake, kwa wale ambao waliwatch. Na alikuwa like praise God, Bwana anasema nini nini, na alikuwa anaongea vizuri neno la Mungu. Yaani watu wamezoea kutumia jina la Mwenyezi Mungu. The following day, ikiwa jana, mkamuona live kule kwa Director J. Na huyu jamaa akiingia live, niko na swali na director. Sijui kama kuna mtu anajiuliza swali kama hiyo. Huyu director ambaye alikuwa kwa kamera, alijua aje Kibe anakuja ndiye akaweka heading, akaweka headline kuwa Kibe anakuja na anakuja kuvamia ofisi ya J. Director alijua aje? Cause that live ilikuwa ya kungoja, ilikuwa imesetiwa, si ile live ilifunguliwa tu wa. So sijui alijua aje, director alijua aje Kibe anakuja kuvamia. Walikuwa communicate what happened. The funny thing, another question. Huyu jamaa akiwa pale, huyu Kibe akiwa pale, mliona vizuri. Afande sijui walikuwa na afande ama afande alikuja tu from nowhere, sijui walikuwa wamepangana, I don't know. Afande kuingia, Kibe pia akaingia. Instead ya kumsukuma nje, wakaingia. Kuingia akapewa mic. We guys, swali lingine ni, maswali ni mengi guys. Maswali ni mengi, maswali ni mengi. Maswali mengi, kuna swali lingine, kuna watu wanauliza. Ukiangalia OT anavurugana na nani? Na J. OT ni gaidi, anasumbua nani? J. But huyu OT alisema kuwa alilipa nani? Alilipa malaika. Malaika aongee venye anafanya nini? Anaongea na kila kitu anafanya nini? Inaendelea. Malaika ni boss wake. It's like pia anatetea J. Sasa nashindwa. Huyu OT ni gaidi na anatesa J. Mbona tena anakaa kutetea J? What is not happening? Guys, manipulation is real. Mpaka hata unakosa kuelewa how. Then walikuwa wamesema amelipa. Si huyo OT alikuwa amesema amelipa nani? Malaika amemlipa. Aya, kidogo kidogo live mtume anatuambia, the so called mtume anajiita sijui wa Kulungwa, anakuja kusema ni Miriam amefanya nini? Amemlipa. Na Miriam ameolewa na nani? Huyo mganga wa J anaitwa nani sijui. Mlisikia wakisema huyo mganga ni ango ya nani? Ya J real. Maswali ni mengi guys. Another thing, kuna huyu anaitwa Apostle Joshua, mnamjua, mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyewe alisema juzi, hata niliwekea that video. Akasema hakuna vitu kama mitume. Naye hajaiona mtume ati mtu anaapia sijui anasimama hapo mara analipiwa rent nini nini. Alikataa kabisa. Which is good kutetea injili ya Mwenyezi Mungu. Na mimi nikafanya nini? Nikamuunga mkono. That's why I posted that video. Jay anafika mahali anasema Apostle Joshua usifanye nini? Wacha ikae ni kama unajitetea. Unajua kwani unasema hakuna mitume, kwani hauna imani? Na ujue Apostle amekuwa na wao kwa mission mingi. Mbona aseme hivyo? Swali lingine hilo. Maswali ni mengi guys. Na kuna maswali ingine tena. Nuru ya Uzima alifika aje kwa Bella? Alifika aje huko? Hizo text zilipatikana aje? What happened? Ilifika aje mpaka ikawa na chat na Nuru ya Uzima? How? Ilikuwa aje? We? Na mimi naweza sema hivi, penye imefika sasa watu mjiombee. Kwa sasa kama mambo inaenda hivyo, huyo ni Jay, it's like anajitetea kivyake. Na huyu ni pastor alikuwa amekatana na mambo na mitume. Jay ni kama anataka kufanya nini? Kutetea mitume. So kati ya Director J na Apostle Joshua tunatetea nani?
Then ukiangalia mambo mingi, kitu inafanya ni kama watu wakae kukosana, kuna vitina mingi mingi, vitina vitina vitina. Na hii vitina ndio nadhani ni shida. So in short, hawa watu kama ku advice ni ngumu. Ukiangalia huyu Dave, nimesikia Dave alionekana kwa club jana mahali na mnatembea bila mask. Juzi Freddy akakuja akalia kabisa kama mtoto mdogo. Fred akalia eti ametafuta nani Dave usiku yote kutoka asubuhi mpaka usiku hajampata. Na the other information tunapewa kutoka kwa directors plus the wife ni kuwa ameshikwa na maaskari, amepelekwa station, na kesho yake wakapeleka food, na hiyo food ikipelekwa hatukuonyeshwa station. Guys, what is happening? Sijui kama kuna mtu anajiuliza maswali kama hayo. Na ni station gani? Ni station gani alipelekwa? Then sasa saa hii penye imefika, YouTubers msipowaombea hao watu wanaenda kufanyana kitu. Alex nasikia ameshtaki OT kwa kumuongelelea uongo, anajua na act, alafu anamuongelelea uongo juu amelipwa, amemshtaki. Nuru naye anaingililia katikati, anasema juu OT ameamua kuharibia wengine jina na anajua analipwa pesa kidogo ndio act, akiharibia watu jina. Nuru anaenda kusponsor nani? Alex kutafuta lawyer. Anything lawyer atahitaji Nuru atatoa. Kunaenda aje? Mambo imeshikana kidogo, ni kugumu. Then tangu Devi apotee, sijaona follow up ya Dave kupatikana ama hajapatikana, ama kama Freddy amemwendea ama hajamwendea. Wote wako chini ya maji. Guys, manipulation is real. Kila mtu aamini chenye ataamini YouTube. Na mi kitu naweza wa advice, juu saizi YouTubers wanatumia jina ya Mwenyezi Mungu vibaya. It's like kila mtu anabeba Biblia, hata huwezi amini fulani anasema ukweli ama asemi ukweli. Maana wengi wanaapa na jina la Mwenyezi Mungu. So kitu yenye iko, usiamini mtu. Wewe jiombee, penye imefika jiombee. Please, jiombee. Na mtu asikuje kusema Doreen amerogwa. Mimi siwezi rogwa. Stori za ma YouTubers ati mimi nirogwe. Sijui na majina fani fani ati nani nani. Mimi sijarogwa na sitawahi rogwa. Sijui kama kuna mtu anajiuliza maswali ambayo anajiuliza. Na I think jana, ni jana ama ni juzi, jana asubuhi nilikuwa nimesema kila kitu inaendelea yote. Ni Mungu ameruhusu mambo yote yaendelee ili baadaye mambo yakuje nini kwa mwangaza. Hata ndio kukuwa na mtu amewin. Ng'ombe wakipigana lazima kukuwe na ule ng'ombe atawin. So wacha wapigane, tutajua ukweli. Ukweli utakuja kwa meza. Na hii kitu haitaisha saa hii. Venye naona watu watafanyana kitu. Nyinyi kazi yenu ni kuingia kwa maombi. Saa hii mimi sitatuma mtu kwa pastor, sitatuma mtu kwa nani, sitatuma mtu kwa fulani. Jiombee. Tafuta time, jiombee. Watu watarogwa. YouTube kuna wachawi, YouTube kuna mapastors, YouTube kuna waganga, YouTube kuna wakora. Sasa ni wewe ukiingia pale, jiombee. Usiamini kila kitu, tusiende na upepo. Mimi nitazidi kuanalyze tu. It's your girl Doreen. Make sure kama huja subscribe, subscribe tukiendelea kungoja chai. Na guys, before nifunge, kuna mambo yanaendelea mengi. Kuna watu wananililia mpaka wenye wako na disabilities. Wanasema expose fulani mpaka wako na evidence. So far niko na YouTubers watatu. Wamekula pesa wakitaka usaidi, wakisema kuwa watasaidia wale. Unaona? Kama wacha tu niseme kwa mfano, kuna mama yuko Mombasa. Aliingia kwa mtandao akijua kuna mmoja ni askari na mnamjua. Na alijiita askari. Akiwa pale amesaidia huyu, ametumia huyu askari pesa a file case. Kila kitu alikuwa anaitisha pesa akimwambia anamtafutia lawyer. Tangu last year mpaka saa hii hajapewa jibu yoyote, akiambiwa apewe lawyer mambo inaenda tu hivi hivi. Sasa sijui ni muexpose ama ni lady, a lady ako disabled. Sasa nataka nipigie huyu mwenye huyu anajifanya askari, nione kama tutaongea apate justice kwa huyu mama. Kama hata tafuta justice, maybe nimlete hapa nimuexpose, ndio mseme apeane justice, arudishe pesa za wenyewe ama file case vizuri. Guys, penye imefika, mimi hata sioni kama nitatetea mtu. I think kutoka saa hii, kama unajua uko tu maybe na shida, kama unajua Kuna pesa umekuwa ukituma mahali maybe juu ya kusaidia mtu ama ya kusaidia watoto waende shule, umekuwa ukisponsor mtoto. Fuatilia ujue mtoto anaenda shule. Na kama haendi shule, I'm here. Tuta expose. Na tukiexpose si eti tunafanya vibaya. YouTubers ndio nafaa wasaidie watu. Kuna watu wanateseka huku nje. Lakini kama hawatawasaidia, ikae ni kama wanawaibia, mtaamini nani? Serikali yenyewe saizi ukiwa na shida ukienda huko hausaidiki. YouTubers wakikuwa hivyo, society yetu itakuwa aje? Anyway, mkuwe na siku njema. Thank you so much. Bye bye.